Zari The Bosslady na Diamond Platnumz sio maadui kama ambavyo wengi wanaweza kudhani, na hii imedhihirishwa kutokana na posti ya Diamond Platnumz ambapo miongoni mwa watu ambao wameweka comments zao ni Zari mwenyewe. Hii ni posti ambayo Diamond alikuwa anaeleza jinsi ambavyo wimbo mpya Baila ambavyo atautumia kumwelewesha ama kumwambia mwanamke ajaye, mwanamke wake mpya, mambo ambayo atapenda ayafanye wakiwa pamoja. Na miongoni mwa yale ambayo aliyasema ni kwamba kwa machache niliyojifunza kwenye mahusiano, alisema siku nikukutana mwanamke mpya nitakayekuwa naye, kabla ya kuianza safari sitomwambia neno, bali nitamwekea wimbo huu wa Baila, kwani maneno yote ninayotaka kumwambia nimeshayaweka humu. Akishasikia na kaafiki, tutaianza safari ya mahaba. Sasa katika comment aliyoweka Zari The Bosslady ameandika, tabia zako za kumkana mtoto wa watu, wewe subiri nimwambie ti. Ati ukipata mwanamke kwani yeye nini? Chapa wewe. Hiki ndicho ambacho Zari amekiandika. Unaweza ukasense utani katika comment ya Zari The Bosslady na jinsi ambavyo alivyo comfortable sasa hivi kuweza hata kuandika ujumbe kwa wazi kabisa katika post za Diamond Platnumz, ikiashiria kwamba hawako mbali kihivyo na huenda wanawasiliana, na of course lazima wawasiliane kwa maana ya kwamba ni wazazi, wamezaa watoto wawili, Tiffah na Nillan, lakini huenda mawasiliano ni zaidi ya hayo. Hii inadhihirisha kwamba pengine wako karibu zaidi kwa sasa. Lakini hii comment ya Zari The Bosslady katika posti hii ya Diamond Platnumz imezua gumzo sasa hivi mtandaoni, na unaweza ukaona hapa imepata likes 1937 na vile vile ina comment so far 580. Ni kitu kizuri kwao kuona kwamba wazazi hawa wawili sasa hivi hawachukiani kihivyo, na pengine huu ni mwanzo wa safari nyingine mpya. You never know. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na comment hii ya Zari The Bosslady? Unahisi hawa watu wawili mbele ya safari watakujaga warudiane tena? Hisi kuna dalili hizo kutokana na hiki ambacho Zari amekiandika? Hebu tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo ili kupata mambo mengi sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.